Katika chapisho lake la Instagram la Julai 26, 2025, Humphrey Polepole, mwanasiasa mashuhuri nchini Tanzania, ameweka wazi maoni yake kuhusu viongozi ambao hawapaswi kugombea tena nyadhifa zao baada ya kukaa madarakani kwa muda wa miaka 10 mfululizo. Polepole amewataja waziwazi spika wa bunge, waziri mkuu na makamu wa rais kama nafasi ambazo kwa mujibu wa tafsiri yake ya katiba ya nchi hazipaswi kushikiliwa tena na watu waliohudumu humo kwa kipindi chote cha muongo mmoja. Ufafanuzi huu wa Polepole umekuja wakati ambapo mijadala kuhusu utawala bora na mipaka ya madaraka inaendelea kushika kasi nchini. Kwa mujibu wa Polepole, nia ya katiba ni kuhakikisha kuna kuwepo na mzunguko wa viongozi na kuepuka uzoefu wa kupindukia unaoweza kusababisha madaraka kuzoeleka au kujengwa kwa himaya za kibinafsi. Amesisitiza kuwa pindi tu muda wa miaka 10 katika nafasi hizo unapoisha, katiba inakataza kabisa kwa viongozi hao kugombea tena nafasi hizo hizo. Hoja ya Polepole inajikita katika tafsiri ya vifungu vya katiba vinavyolenga kuzuia mtu kukaa kwenye nafasi fulani kwa muda mrefu sana, hasa nyadhifa zenye ushawishi mkubwa katika uongozi wa nchi. Kauli hii inazua maswali mengi sana kuhusu mustakabali wa siasa nchini na jinsi katiba inavyopaswa kutafsiriwa na kutumika katika masuala ya uongozi. Je, tafsiri hii inapokelewa vipi na wadau wengine wa siasa na sheria? Ni wazi kuwa mada hii inatoa fursa kwa mijadala zaidi juu ya mipaka ya uongozi na umuhimu wa kufuata katiba kikamilifu.